Dhima halisi ya press hii ni kufanya uzinduzi ya chama kipya cha wakala wa forodha ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kilichopata usajili kamili. Tanzania kama nchi yetu yenye historia iliyotukuka, tumefika hapa tulipo kwa sababu kuna kitengo maalum cha mashujaa wasioimbwa ambao ni custom agents. Hawa wapo kwenye vitengo vya umma, majeshi yetu na kampuni binafsi. Huwa wanafanya kazi usiku na mchana kwenye bandari zetu kuhakikisha usalama wa nchi unazingatiwa kwenye mizigo inayoingia na inayotoka. TACAS inakuja na majibu ya kuwatoa watu sehemu mbalimbali za Afrika kutumia bandari hii katika kusafirisha mizigo yao, tukiamini Dar es Salaam Port ndio lango la usafirishaji Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na kusini mwa bara la Afrika. Tunaenda kuitangaza bandari ya Dar es Salaam kama kitovu cha usafirishaji wa Afrika ukifananisha na bandari zingine kama Mombasa, bandari ya Beira ambayo iko Msumbiji na bandari ya Durban. Tutaweka ushindani na kuhakikisha bandari yetu inakuwa kipaumbele. Tutatengeneza daraja la mawasiliano kwa wadau wa taasisi za umma kuendana na kasi ya teknolojia, kufungua mifumo mizuri ya mawasiliano ya masaa 24 kati yetu na wafanyaji kazi ili kupunguza gharama za utoaji wa mizigo zinazotokana na storage charges zinazoongezeka bandarini katika kufanya shughuli zetu.
Naitwa Alois Bavuma, mimi ni katibu mtendaji wa chama cha wakala wa forodha Tanzania Customs Agents Association. Ni muhimu sana kuanzisha chama cha wakala wa forodha. Katika tarehe 21 mwezi wa 8 2024 chama kilipata usajili kamili. Cheti cha usajili wa chama cha wakala wa forodha Tanzania, Tanzania Customs Agents Association ni hiki hapa. Madhumuni makuu ya chama cha wakala wa forodha Tanzania, kwanza itakuwa ni sauti na jicho la wanachama. Taasisi hii ya Tanzania Customs Agents Association itajihusisha sana na serikali katika utekelezaji wa sheria mbalimbali zinazotuongoza katika ukusanyaji wa mapato. Tunataka kuanzia sasa mapato ya serikali yaongezeke na wanachama pia ambao ndio walipa kodi pamoja na waagizaji pia nao walipe kodi, lakini licha ya kulipa kodi na wao wapate kipato cha kuwatosha, watoke katika lindi la umaskini ambalo wapo, ili wafurahie kazi yao na waweze kuifanya vizuri.
Naitwa Wakili Vincent Mwamakimbula, ni mjasiriamali, ni mtaalamu wa sheria, lakini pia ni mtaalamu wa uondoshaji wa shehena bandarini. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana pamoja na wenzetu tuipeleke mbele nchi yetu.
Walter Mndeme. Kitaaluma nina PhD, lakini PhD yangu title yake ni cargo clearance. Upande wa biashara tunaongelea biashara ngapi? Tunaongelea biashara yote ya import na export. Tunaongelea bandari kama sehemu inayohusika kufacilitate lango la biashara ya import na export. Sasa import na export, tunapoongelea bandari kitaaluma, ni wote wanaoingia kwenye bandari, sio TPA. Ndio shida kubwa ambayo ya nchi hii. Tunapoongelea bandari tunaongelea TPA, kumbe TPA ni sehemu kadogo. Kuna wote. Unapotoa mzigo bandari unamhitaji customs, unahitaji OGDs government hizi, TBS, chemical nane, unahitaji wasafirishaji railway, na ndio maana chama hiki kinasema tuje na elimu yote tusaidiane na serikali. Serikali ni mdau mkubwa, lakini serikali, unajua watu wanaposema serikali msifikirie ni wale walioko ofisini. Nchi ni ya kwetu, si wote ni kitu kimoja. Biblia, mimi msomi napenda sana Biblia, anasema wataendaje wasipopelekwa? Kwa hiyo chama hiki kinakubali kuwa ni jicho la biashara kabla hajawa jicho la wafanyabiashara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.